Hapa nilipo siamini kama huyu mtu ameniacha. Juu mazee, yani tumepitia mambo mengi. Yani wakati yenye shule ilichomwa hiyo Friday, wakati yenye alikuwa anataka kupiga simu, nilimwambia mazee, upige simu uambie wazazi wako chenye kimefanyika, lakini alisema mazee haizi piga. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kwa sababu itamuumiza mzazi. Sasa kama ni kusema atasema kupitia dadake. Mazee nikamwambia sasa siwaambie tu tayari wajue. Lakini yeye alisema tu yani hataki mzazi wake aumie. Sasa ndo nashangaa tena basi hiyo Saturday ndio tumeachiliwa. Tulikuwa pale Wundanyi. Sasa ilikuwa imefika mida ya saa 9, saa 9 hivi. Sasa magari unajua wakati yalikuwa yamepungua, kulikuwa hakuna magari. Basi hilo basi la Brazil lilipofika, basi akaniambia we cheki, we tulia hapo basi niende nikufaitie space hapo ndani. Nikamwambia cheki fresh. Basi akapanda basi akaniwekea nafasi. Alikuwa aketi hapo kwa dirisha, alafu mimi nilikuwa naketi hapo kando yake. Basi sasa after afaitie hiyo space, mimi nikaingia ndani ya basi. Nikaenda keti na yeye pale. Leo tapiga piga maristo. Mimi roho mazee ikaniambia we toka. Sasa mazee yani unajua, lakini kuna ile roho mazee yani naona wewe ni rafiki yako naye, yani kumwacha hapa si vizuri. Mimi nikasema acha nikabe. Nilipoendelea kukaa hapo mazee, roho mazee ananiambia we toka, we toka. Ni baadaye mazee namwambia we mazee Simon, we tuishie zetu nje. Huko ndani mazee kuna venye kwaniboesha. Lakini mazee kwa anasema mazee we tutulie hapa. Juu magari pia nayo yashaisha. Kama si kwa hii tunaweza kaa hapa basi kana na pikipiki. Basi mimi nikamwambia mazee, we kama hutaki kutoka mimi nakuacha. Basi mimi nikatoka ndani ya nje ya basi. Sasa kidogo kidogo hivi ile wakati yenye basi ilikuwa inataka kutoka, ilipiga pautani, alafu yani ilipofika kuna kaka na round, yani kona hapo hivyo ya kwenda hivi. Sasa ile wakati nilikuwa nataka kupiga kona hapo, Simon akachungulia nje. Wazee sasa unajua ile mitani mitani ile. Nikamwambia mazee we ni joka. Alafu ndo hivyo. Sasa mazee after 20 minutes mimi nikamwambia mother mazee mimi afadhali nikuja na pikipiki mpaka Mwatate. Sasa ndio ile basi nimepanda pikipiki nafika hapo Josa. Napata basi limeanguka. Mazee yani ile nilikuwa nataka kujipa moyo lakini moyo mazee hakuna mazee. Juu mazee yani tena hiyo side yenye alikuwa ndio yenye ilikuwa imeanguka. Ile pilika pilika ile ya kwenda kumwangalia. Mimi nikamwambia tayari kuna mmoja mwenye tayari ashachukuliwa amepelekwa. Sasa mazee mimi nikasema acha nijipe moyo juu mazee nilikuwa yani unasema kati ya watu wote kwa basi yeye huwezi niambia je mwenye atakuwa amekufa. Mimi basi nikajipa moyo. Ile namtafuta tafuta hapo hivyo. Yaani nikamkosa. Lakini mimi nikajua nini? Labda yeye ni wale miongoni mwa wameumia. Wamepelekwa Voi. Akili kidogo hivi nafika Voi. Nashangaa naambiwa Simon amekufa. Wazee yani ile yani nilikuwa naangalia mazee yani naona bado hata haimeki. Ni wazee yani ni mtu wazee maisha ya shule tumekuwa pamoja naye. Yani alikuwa mtu yani roho safi yani. Lile labda ukiwa break hivi unajua tutakunywaga chai. Sasa ni ile anakuja ananiambia, Andrea basi acha nikupeleke kantini pale niende nikakuspoil. Mazee yani unapata yani mazee siamini yani mtu mwenye nilikuwa naye na urafiki sana. Yani ilikuwa wakati mazee ilikuwa yeye kwa applied yake alikuwa chopi. Sasa kuna siku yenyewe unajua mimi nafanya kompyuta. Sasa wakati ilikuwa kompyuta mambo yangu haya. Sasa ndio siku nyingine akakuja akaniambia, lakini Andrew na mbona kila siku ashai kompyuta? Mimi nataka compare na wewe. Wazee tukakuwa tuna compete hivyo hivyo. Kuna siku nyingine hadi nakumbuka ilikuwa yani alikuwa amenifuata na swali la maths. Sasa mimi ile kumuonyesha hivi akaniambia si hivyo.
Basi sasa ile kunyonyesha hivi, kumbe basi huko hapo hapo katikati ya hesabu alikuwa amefanya, yani sijui ile ni ile kufanya kimakusudi. Ile alipomaliza mimi nikamwambia, "Ah, wazee umefanya vizuri, umefanya vizuri." Kidogo kidogo hivi nikamwambia wazee, "Ah, wewe uko makini. Hapo hivi katikati nimekosea hapa hivi na wewe hujaona." Wazee ni tulikuwa tunacheka pamoja. Yaani mpaka sasa hii nilipo hapa mazee, yani siamini. Yaani unapata yani nikishasikia stories zake labda ni ile machozi yataka kutoka, lakini most of the time kama wakati nakuja lakini siamini kama nakuja kwa rafiki yangu yani. Yaani inafika yani pahali paka yani siamini, yani naona kama dunia pale imefika mazee, imefika pale pabaya. Lakini najua ni kabisa yani basi yani ilipangwa tu yani. Lakini sasa tutategemea na venye kutakuwa. Lakini naomba roho yake ikuwe pale.